Na mtazamaji, ni azimio la kila mzazi kuona mwanawe anafaulu maishani, ila mara nyingi ugumu wa maisha huwapokonya wengine fursa hiyo.
Mama Lucy Wangare amejawa na huzuni moyoni kila siku kwa kushindwa kutimiza ndoto ya mwanawe ya kuwa wakili.
Esther Shiheni amesalia nyumbani bila kwenda shule kwa kosa la karo licha ya kupokea barua ya kujiunga na shule ya upili ya Kenya High.
Na Mkazo Gunga anasimulia masaibu ya familia hii.
Katika kijiji cha Ololo Lulunga, eneo bunge la Narok Kusini, Esther Shiheni na mamake Lucy Wangari wameshika jembe wakielekea shambani. Wanajaribu kulima ila mchanga pia ni mkavu. Kama mambo yangekuwa shwari, Esther angekuwa shuleni na wenzake.
I did my KCPE last year and attained for 7 marks, of which I was invited to Kenya High. But my mom, who is my only parent, is not capable of getting me to that school.
Naam, kutoka shule ya msingi ya Soitanae Utawala huko Narok, Esther alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora katika eneo hili. Lakini ni takribani wiki 6 tangu wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule za upili, lakini Esther bado yuko nyumbani.
Ai, huyu mtoto hawezi kaa kwa nyumba juu ni stress. Anastreseka na ananipea stress kwa sababu hakai na amani kwa nyumba. Juu alijikakamua akafanya mtihani vyema, sasa pesa ndio imekatasa akaenda kulegea shuleni.
Familia hii ya watoto 4 humtegemea mama huyu kuwakimu kimaisha licha ya kwamba hana kipato maalum.
Wanaitisha 53,000. Mimi ni kulima tu, ninalima kiasi na kwenda makibarua.
Esther amesalia kutazama barua hii kutoka shule ya upili ya Kenya High. Hata hivyo, bado ana imani kwamba ndoto yake ya kuwa wakili itatimia.
I feel so bad. I can't bear losing my chance at Kenya High.
Licha ya hayo, anaendelea kusoma vitabu ili kuondoa wasiwasi na mawazo mengi. Kazogunga, Runinga ya Citizen.